Mbeya City umeendelea kuwa na matokeo mabaya baada ya kufungwa goli 6-1 dhidi ya Azam FC. Leo alishuka Benjamin Mkapa kucheza dhidi ya Simba Sports, lakini bahati mbaya kwao wamepoteza kwa kufungwa magoli 3-2, hivyo wameendelea kupoteza pointi 3 tena katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya game tupata nafasi ya kuzungumza na kocha wa Mbeya City, nini tathmini yake mara baada ya kipigo hichi?
First of all, tunamshukuru Mungu, tumecheza mchezo, hakuna mchezaji kutoka kwa timu zote amevunjika. Hizo zote blessings za Mungu. Ya pili, ilikuwa mchezo mzuri, ilikuwa competitive. Tunacheza hii mchezo pata matokeo kama team, lakini tuko na duty ya sijui if the right word ku make washabiki happy, and I think waliangalia match mzuri wako. Iko maneno sitaki kuongea sana because I'm not allowed to talk about it, but I feel it was unfortunate. Ilikuwa unfortunate sana. Iko decisions nafikiria zilikuwa light light, but all went, zilienda kwa favor ya Simba. So I still think and demand, naomba fairness kwa hii mchezo. That's what I can say about
Thank you, coach. Maswali kwake mwalimu? Swali? Amemaliza kila kitu, tumruhusu.
Yes, karibu. Mwalimu, kadi nyekundu kwa upande wenu imeathiri kwa kiasi gani?
that. Nisema at I'm not allowed kuongea kwa maneno hizo, lakini nafikiri decision nyingine, some decisions were very soft, okay, and I feel there wasn't fairness in that, okay?
You can just explain the effects of that red card, technical effect.
Of course, if players are less, definitely we were 3-3, 3-1, 2 goals down, and you were less. It wasn't going to be very easy to manage, but I thank my players. We managed to balance up despite that deficit, and we got a consolation and narrowly missed a winner. I think we lacked that quality to get a winner. But after all, I congratulate, nashukuru sana Simba. I congratulate them upon the win. And sasa, we are looking forward for the next engagement. Very positive for our next engagement.
Thank you, coach. Yes.
Mwalimu, dakika 45 za kipindi cha kwanza mnakwenda 1-1 dhidi ya Simba na game mlionekana Simba hawajawacha sana, kwa maana game ilikuwa nusu kwa nusu. Dakika 45 za kipindi cha pili Simba wamekuja kupata goli. Unadhani wamekuja kupata goli mbili. Unadhani Simba walikuzidi wapi kwenye kipindi cha pili?
What I know, let me explain that in English. Kama Kiswahili changu. What I know, everyone observed the game. Kila mtu aliangalia mpira. You can really tell the goals and how they entered. You know. So I don't need to say about the second goal. I don't need to say much about the third goal. You all know, you also, kila mtu aliona what happened, how the second goal came about. Okay? I can't say it was because of creativity from Simba. I can't say because of effort from Simba, but I can say it was a decision, okay, from the one who is supposed to make the decisions. But you know, you also, okay? Kintu, I want you journalists also to be always very objective. Kwa maana you are also contributing towards building the game in Tanzania here. Whatever is happening here, it is reflected at the national team. Okay? So, if you see something It doesn't need a coach to talk about it. You can also talk about it because you know you have the cameras. You go and watch the replay. Uangalie decision ya goal namba 2 ya penalty. Okay? So here I don't expect such a question. You know, you saw what happened. If you want to conclude that it was because second half Simba played better, it's your choice. If you want to observe that probably they were lucky to be 2 goals up, then still it is your choice. But I feel the game was equally balanced up to the last minute.
The last question. Okay, thank you, coach.